Naibu wa Rais William Ruto ameonya kuwa baadhi ya viongozi nchini kukoma kutuma vitisho kwa Wakenya katika harakati za kushurutisha watu kuunga mkono ripoti ya jopo la utangamano BBI. Ruto amesema Wakenya waachwe wajiamulie wenyewe. Wakati huo huo, ripoti ambayo itawasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta siku ya Jumanne inaendelea kuzua mgawanyiko miongoni mwa viongozi nchini.
Whatever it is, let it come out. Let Kenyans hear it, let Kenyans read it, and let us debate it, let us discuss it and agree.
I pray and I hope for the sake of this country, we are not even considering or imagining that we will have a referendum between now and 2022.
Rais ametuambia kila mtu atapatiwa kopi asome, alafu ukishasoma utajiamulia. Na huyo mjamaa mwingine ametuambia ati iko tsunami. Sasa huyo mtu ya tsunami ndio tunamwambia sisi hatuna haja na tsunami. Wewe kama ni mtu ya tsunami, sisi tumeambiwa na rais tunangoja tusome. Rais hajatuambia tungoje tsunami. Kama iko maneno yetu ndani, si tutapitisha. Kama iko kombokombo, si tutanyorosha. Ama ni aje?